Tafuta haya maeneo kwa kauli ya Mheshimiwa Mufti. Alisema fanyeni bidii ya kutafuta maeneo. Sisi tumeanza. Jitambue, badilika. Kauli mbiu ya Mheshimiwa Al-Allama Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Ukimsikiliza wakati akiwa Tanga kwenye sherehe za nini zile Shamsul, mimi nilimsikiliza usiku kucha. Maneno anayoyatoa ni kama dhahabu inatoka kwenye mdomo wake. Kuna makusudio kwa ajili ya ukamilishwaji wa ununuzi wa ardhi zaidi ya ekari 40. Na tayari tunazo, mkataba unaonyesha tumekushalipa milioni 10 na laki 7. Bado kiasi kilichobakia kuanzia milioni 35. Na bado tuna program ya kutaka kuchimba maji. Kwa hivyo tunaamini taarifa hizi zinaenea ulimwengu mzima. Tunaomba wafadhili kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Shida yetu kubwa zaidi, tunahitaji fedha za kukamilisha ununuzi wa ardhi hiyo, lakini na visima vya maji. Kama kuna mtu atapenda mwenyewe kuja kuchimba, mwingine anaweza akasema mimi sitoi fedha, nataka nichimbe. Tunamkaribisha popote pale alipo, tutampokea, tutamkaribisha, na fursa hiyo tutampa na atafanya kazi yake. Kwa hiyo tunakaribisha juhudi hizi tunafanya, na Mungu abariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehma aliyetujalia tukaweza kufika siku ya leo, akatupa afya njema tukaweza kuhudhuria katika hafla hii fupi kwa ajili ya uzinduzi wa msikiti wetu. Kwa niaba ya kamati, kwa niaba ya wazee wa maeneo haya, niwaambie karibuni sana, karibuni katika maeneo yetu, mjisikie mko nyumbani, tuwe na utulivu, tufuate. Naomba niishie hapa kwa kuwakaribisha, lakini naomba ndugu yangu Huseni, mimi sio msemaji, naomba wakaribishe kwa niaba ya timu nzima ya kamati. Ndugu Huseni Elmi, naomba nisaidie kwa kukaribisha.
Waislamu, kama ilivyosema pale msikitini kwamba tuna dhamira ya kujenga Uislamu kwa sura nyingine mpya ambayo sio mpya kwa Waislamu, ni haki yetu kutengeneza, na ilishakuwepo enzi ya mitume na masahaba, walitumia fomula hiyo kusaidia mayatima, wajane, pia na wazee, wagonjwa, hata na watu wa kawaida. Kwa leo tuna mambo yetu ya kufanya inshallah, kama tulivyokuomba toka siku nyingi, na hakuna siku mwetukatalia inshallah. Leo ndo siku imefika ya kutusaidia kufanya harambee hii, na hii utaifanya mwenyewe, tutakuunga mkono kwa maana ya maendeleo yote ya Waislamu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na karibu. Tunaamini kabisa kwa moyo ulio nayo umetushika mkono kabla na utatushika mkono sasa na baada ya sasa, na Mungu akubariki sasa na baada ya sasa inshallah. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe kwenye harambee hii yetu ambayo tunataka tufanye. Ustaz Dogo, naomba sasa utusaidie kitu kimoja. Kama kuna watu tayari walishajiandaa, wako tayari kwa mabahasha yao, kuna wengine sadaka zao huwa hawataki kusema, huwa wanatoa kwa bahasha, wengine watatoa kwa namba za simu. Sheikh, nafikiri labda tungeweka wazi sasa, kwa sababu shughuli hii muda umefika, na hii saa si nzuri sana, kwa sababu watu wanahitaji kula na kila mtu ana afya yake anajua jinsi ilivyo.
Kwa muda uliotupa sisi na kutuvumilia, tusiwachoshe sana. Baada ya hapo tutazungumza. Sheikh, karibu.
Sallu ala Muhammad, ala rasuli Muhammad. Kama alivyozungumza Sheikh wetu Sheikh Huseni, nadhani ndugu zangu wenyeji pamoja na wageni, jambo kubwa limekwisha fahamika leo katika huu ufunguzi wetu tuliokamilisha kwa muda huu. Tuliazimia baada ya ufunguzi tuweze kupata harambee kwa ajili ya ardhi tuliyoinunua ekari 40, na tunataraji zaidi. Na jumuiya yetu au msikiti wetu huu, kwa uchache wetu, ardhi hiyo tumeinunua gharama yake shilingi milioni 35, ila mpaka sasa tumelipa shilingi milioni 10,700,000. Sallu ala rasulillah. Mpaka sasa tumelipa milioni 10,700,000. Hizi ni juhudi ambazo tumezifanya kwa pamoja mpaka kufikia hatua hiyo. Kama alivyosema Sheikh Huseni, nini malengo yetu ya kufanya hivyo? Malengo yetu ni kwamba dini ya Allah haiwezi kupiga maendeleo mpaka pawepo na miradi. Ili kuwe na miradi lazima kuwe na uchumi. Leo hata sasa hivi nianguke mimi, aanguke mtu yoyote hapa, tunahitaji kumpeleka Muhimbili, tutatafuta gari ya serikali. Lakini tungekuwa na gari ya msikiti ya jumuiya kabla ya kufanya mpango huko, keshapelekwa kwa sababu kuna uchumi mzuri. Leo walimu wetu wa madrasa, mwalimu analipwa shilingi, haifai kusema maana ni aibu. Alafu na katika watu wanaotuhumiwa na katika watu wanaoonekana hawana thamani ni maimamu na walimu wa madrasa. Imamu akiwa anatembea na suruali kidogo imekaa namna fulani, ndio inaonekana hapa ni sawa. Tunataka kuwaona maimamu wanatembea na magari ili waweze kuihudumia dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini plani yetu tuwe na shule, tuwe na hospitali. Wewe mzee au kijana, unajisikiaje unaingia chumba cha sindano unakutana na binti pale, alafu unaambiwa sindano, unaanza kufungua suruali? Hata yale maumivu ya sindano yenyewe usikii. Lakini tukija huku kwenye swala, Allahu Akbar, yani ucha Mungu mkubwa. Tukifika kule unavua, alafu hakuna fikra yoyote ya kufanya bidii namna gani tunapata hospitali inaweza wanaume wakatibiwa na wanaume, wanawake wakatibiwa na hiyo hamna. Tumeona hii haina shida. Sasa tumeamua tupambane ili tuweze kuinusuru dini ya nani? Sasa niseme kauli ya Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, alafu tuendelee na mambo mengine. Kila mtu aliyoko hapa, kila mtu hana cha kwake hapa. Hakuna mtu mwenye cha kwake hapa tuliopo hapa. Anasema Mwenyezi Mungu, wamalaka min malin, una mali gani wewe mwanadamu? Mali yako ni ipi? Huna mali wewe. Illa ma akalta fa afnait, mali yako ni ile ulioila ikatoka, hiyo ndio mali yako. Au labista fa ablait, Au nguo ulioivaa ikachakaa ikawa haina kazi tena, ile ndio ya kwako. Hii sasa hivi hapa tulizovaa sio za kwetu, wala nyumba tunazoishi sio zetu, kwa sababu hapa ukianguka ukifa, hizi nguo wanagawiwa ndugu na jamaa na marafiki, itakuwaje ya kwako? Wama laka min malin, una mali gani? Umekufa hapa, gari yako inawarithi. Kabla hujazikwa watu wanaanza kutangaza mirathi na kugombana. Una majumba yako, una nini? Sasa la msingi uwekeze kwa ajili ya Allah ili uikute akhera ikusaidie. Sallu ala rasulillah. Kwa hivyo usiseme cha kwangu, sawa, cha kwako, lakini fanya kwa ajili ya Allah. Tulikubaliana jumuiya yetu sisi tunaoswali pale, sisi ndo tuanze hapa kwanza, kabla wageni. Tunafanya harambee sisi kwanza, tukimaliza tunawakaribisha na wageni wetu wapendwa. Tukimaliza, mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuja sasa na wewe tutakukaribisha kile alichokujalia Mwenyezi Mungu uweze kutuunga mkono. Tulikubaliana tunaanza, mimi imamu naanza, manaibu wangu watatu wako hapa, Sheikh Idi kama yuko mbali asogee karibu, uje na 100,000. Alafu Nasor uje hapa na 100,000. Ustadh Abdul Karim mkubwa wangu 100,000. Mweka hazina wetu 100,000. Hii haina mjadala, kuna vitu vyenye mjadala, lakini hii haina nini? Watu hawaitikii. Sasa sijui ni kwa nini. Hii haina nini? Haina mjadala, sio haina mjalada, haina mjadala. Sallu ala rasulillah. Na fedha zetu tunaleta kwa mweka hazina Sheikh Abubakari hapa. Sheikh, hapa iko zaidi ya laki, toa 100,000 tu ya kwangu uweke hapa. Sheikh Idi, lete laki hapa. Ni jambo la aibu, wageni wanakuja eti wenyeji hawatoi, unasubiri wageni watoe. Mambo gani sasa? Tunakuwa tunafanya nini? Alafu mimi ni kiongozi wa nini sasa? Naongoza nini? Jana tulikuwa na ndugu yetu Saimu Gwao, tulienda paka kwenye shamba. Hata mkifungua mitandao humo sasa hivi mtaona shamba imesharushwa tayari kwenye YouTube. Imeisha. Mashallah. Mungu ajali kheri. Tulienda kule kwenye shamba kule, ndugu yangu alichukua clip ambayo nilizungumzia habari ya shamba, tunatafuta kwa sababu gani? Haiwezekani kila siku Waislamu tumechoka tu, haiwezekani wakati tuna akili, tuna nguvu, tuna maarifa, tunaweza kufanya maendeleo. Sallu ala Muhammad. Mweka hazina Sheikh Idi tayari na Abdul Karim tayari na Abubakar Ali Msangi, tuna kwa maana laki ngapi hapo? 400,000. Nasoro uje mara moja. Mimi ni imamu, hawa ni manaibu wangu, wako watatu. Laki laki, haina mjadala. Mjadala ni kwenye kahawa.
Unajua watu ambao wamekosaga kazi ndo wanakaga kwenye kahawa, japo sio haramu, sijasema kunywa kahawa ni haramu, maana pale ni habari zinakuja kuja. Sallu ala rasulillah. Sisi kama viongozi mzee Ramadhani Hida naye ametoa shilingi 100,000. Sallu ala rasulillah. Tuna shilingi ngapi Sheikh? 500,000. Na hizi harakati tunazozifanza hizi ndo zilizotuletea milioni 10. Tulishikana kwa namna hii pale msikitini mpaka mtu anaona pale alipokaa pamoto anahama, lakini kwa ajili ya la ilaha Muhammad, full stop. Sasa viongozi tayari tuna wazee wetu ambaye mzee Ramadhani tayari, sisi kama sisi tuna 500,000 tayari hapa. Sasa tuna mzee wetu Bwana Amini. Bwana Amini, sallu ala rasulillah, ni katika wajumbe ambao wanaswali hapo, walifika mpaka shambani, na yeye Mwenyezi Mungu ambariki, ana laki yake moja. Vile vile tunaye Sheikh Saidi Jumatingi. Sheikh njoo na 100,000, japo tulikupa kazi kubwa jana. Hii shughuli yote ya mapambo hii tunayoona pamepambwa hapa panang'aa ni juhudi za mzee Saidi, lakini hatutaki nusu. Sallu ala rasulillah. Nusu haitakiwi. Sallu ala rasulillah. Mimi nafurahi sana kuongoza waumini ambao wananielewa. Sallu ala rasulillah. Sio tunakuwa mabakhili mabakhili hata kutoa kwa ajili ya Mungu, wakati ukifa au nikifa mimi itapigwa bajeti, watu watakula, watakunywa, wataondoka. Sallu ala rasulillah. Huyu ni shekhe wetu Sheikh Saidi. Tunakwenda na wale waumini ambao tunaswali pale, na hii haitaki story, hii haitaki, inataka utendaji zaidi. Tunaye Bwana Othman Msoka, huyu ni mtu muhimu sana, hata kule shambani alifika na jana alitusaidia, tulimpokea mwandishi wetu wa habari na juhudi tumefanya wote mpaka mambo ikawa mazuri. Sijui atatoa mbili au moja. Ala Muhammad. Jazakallahu khair. Mungu akujaze khairi. Inshallah. Tumefika wangapi shekhe hapa? Tumefika 800,000. Sallu ala rasulillah. Sallu ala rasulillah. Sallu ala rasulillah. Ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Waandaazi waandae taratibu, manake hizo harufu zinaleta madhara huko. Sallu ala rasulillah. Tuna kijana wetu ameoa jana, tulisoma naye madrasa wote Kwani kama kaoa ndio achangii? Si ndo anatakiwa achangie ili ndoa yake iwe nzuri zaidi, ama sivyo jamani? Bwana Isa ibn Shaaban, kuna ile laki iliyobaki au zaidi, inshallah unapita tu moja kwa moja kwa muhasibu, mambo yanakaa vizuri sana. Mambo yatakuwa mazuri na Mungu akujalie ndoa njema na akujalie watoto wema na akujalie mke uliomuoa ni mwema, lakini awe mwema na pia na wewe uwe mwema kwake. Sema amin Sheikh.
Unajua mtu akiwa anahesabu hela akili inahamia kwenye hela. Kwa sababu katika mambo magumu ni kuishi na mke au na mume. Kuoa sio shida, unashikwa tu mkono pale, sijui uzawijuka alama nani nani, unaozeshwa. Sasa ndoa inakorogeshwa na mabonde milima. Mwenyezi Mungu awajalie muishi salama. Maana siku moja imamu alikuwa anatoa mawaidha akasema, jamani, nani ambaye hana matatizo na mke wake? Watu wote walioko pale wakasimama. Akamwambia yeyote ambaye ana mitihani mitihani ndani ya nyumba haiachi. Lakini mmoja hajasimama. Imamu akamwambia, hebu nyie kaeni, huyu mwenzetu amebarikiwa sana, huyu hana shida na mke wake. Akamwambia shekhe, vipi bwana? Akamwambia shekhe, mimi jana mke wangu amenitandika mpaka miguu ya kusimama sina. Kwa hiyo labda hawa ndo wananafua. Sallu ala rasulillah, tumsalieni Mtume. Tumefika ngapi Sheikh Abubakar? Watu 9. Ala Muhammad, sallu ala rasulillah. Ukiona kwenye nafsi yako, ukahisi nitatajwa, alafu ukawa una hamu usitajwe, mlani sheitani. Huyo ni sheitani anazuia kheri hiyo. Maana kuna mtu mwingine anaweza ataitwa nini? Alafu ukawa na mawazo sasa, sheitani ameingia hapo moja kwa moja, usitafute kitu kingine. Kwa hiyo mlaani, kazi ya sheitani ni kuzuia kheri. Alizungumza katibu wa wilaya akasemaje? Akasema hivi, kuna watu waliwekeana mpira, yaani hiyo maana yake kamari. Kwenye michango ya dini hakuna, kwenye michango ya jamii hakuna, lakini kwenye mambo hayo mstari wa mbele kabisa. Sallu ala rasulillah. Sasa haya mengine huwa nazungumza kwa kupiga brush, lakini kazi inaendelea. Yuko fundi moja seremala, macho yangu hayamuoni lakini roho yangu inamuona. Anaitwa Bwana nani? Shaabani, sijui Shaaban, njoo bwana. Na yule wa nyuma yako pale ndugu yako, mje wote na laki zenu moja moja insha Allah, ili Mungu awape wateja wengi. Toeni laki. Laki ni kitu gani? Kwani kuweka bando ukiweka kila siku ya 2000 kwa mwezi shingapi? 60, miezi miwili. Kwa hivyo inshallah, insha Allah Shaaban, toa vitu vingi hapo mfukoni. Tunaendelea. Mimi nagusa wale watu kwanza ambao tuko nao pale msikitini. Sheikh Hussein nimembakisha, atakuwa ni wa mwisho kwa sababu yeye ni kiongozi wa kamati. Wakati anamkaribisha mgeni rasmi, basi na yeye atasema pale. Yuko kijana wetu Salum, fundi simu. Tokea ameanza kutengeneza simu mpaka leo akikosa laki itakuwa maajabu. Karibu bwana Salum, alafu atakaribia bwana Shafi pamoja na ndugu yetu moja anacheka huku amezuia mdomo kidogo, amevaa t-shirt nyeusi. Ala Muhammad, karibu sana. Kwenye simu haina shida. 100,000 Salum, Mungu amjalie kila la kheri. Karibu Sheikh Shafi pamoja na mgeni yule, mambo yanakwenda vizuri.
Ndugu mgeni rasmi, hizi harakati na juhudi unazoziona ndivyo tunavyokamatana mpaka tumefikia hatua hii. Karibuni sana. Jazakallah khair, Mungu awabariki sana. Insha Allah. Mungu awajalie kila la khairi. Basi tunakwenda vizuri sana. Kuna vijana wawili wanakuaga kwenye kaushi, Salum na mwenzako, njooni hapo. Nyie wawili hapo. Nyie vijana wawili njooni hapo. Salum na mwenzako na mzee Makonde njooni hapo. Njooni hapa. Salum njoo hapa. Sallu ala nabi. Hapa tunatafuta hela ili siku tukifa wale watoto wadogo wawe kwenye neema. Tusikubali, haiwezekani. Waislamu hatuna hata rumu moja ya hospitali, rumu moja. Hii si inna lillahi, hata rumu moja hamna. Alafu tukifika msikiti, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini hamna hata rumu moja.
Naomba Ijumaa nakuomba sana.
Shingapi? Hamna siri hapa.
50,000.
Sheikh Salum 50,000 Ijumaa. Karibu. Na haya inshallah. Muendelezo. Haya inshallah. Mungu ajalie kheri. Nadhani kuna kijana wetu pia Mungu amemjalia, yeye anatembeaga na pesa kwenye simu na kwenye pochi. So nakwambia hivyo alafu kesho umvizie. Hii nimesema tu. Muhammad Lema na rafiki yake mmoja yuko pale, waje hapa tena. Shekhe, mlivyopendeza mlifaa mkae huku mbele. Karibuni sana. Mimi kabla ya wageni, mimi nawataka wale watu wangu wale ambao mimi nawaambia stau, mimi nawataka wale kwanza. 100,000 itatushindaje? Mbona siku mtu unachumbia unatoa hata milioni na maneno ya uongo juu. Unamchumbia binti unaambia mimi na nyumba mbili sijui na gorofa kama ile ya mheshimiwa mbunge pale, kumbe hata basikeli huna. Sawa sawa sawa. Naam Sheikh Muhammad, akaunti ya msikiti mpatie Sheikh. Laki 50,000. Mwinyi inshallah. Safi sana. Sheikh Suleiman, karibu bwana. Inshallah karibu. Sheikh Suleiman Lema ana milioni hapa. Anasema itangazi inshallah. Mwenyezi Mungu anasema mkitoa kwa siri, kwa dhahiri kheri tu. Hamna wasiwasi. Lakini kwa dhahiri kwa kuhamasisha. Sio kwamba ili mimi yani Mungu ajalie. Tunaelekea elekea ukingoni. Sheikh Rashidi anatutengenezeaga majiko. Karibu bwana Sheikh. Karibu sana. Na Mungu amekujalia, tuna kijana wako wakati mwingine anatuswalisha pale msikitini. Sasa itakuwa aibu kama uchangii, au itakuwa ni aibu kama utatoa sababu kwamba bwana mimi na kila mtu si ana shida hapa. Nani ambaye hana mtihani hapa hapa wote hapa? Karibu sana.
Inshallah Sheikh, kesho nitaleta hiyo hela.
Naam. Amesema ungeongezea 50 hata 20 ile mwezi ujao.
Inshallah.
Inshallah. Sheikh, Huyu bwana Sheikh Msangi, huyu bwana pia atajielezea hapo inshallah, Mungu ajalie. Tunakwenda vizuri sana. Sasa mimi nashukuru sana, mambo yanakwenda vizuri. Sasa naomba DJ, kuna maiki ya pili naiomba hapa. Naomba maiki ya pili. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sasa inshallah tunaendelea na wageni wetu ambao tulio nimemsahau mwalimu wangu Sheikh Abubakar. Karibu Sheikh. Naam. Tayari eh? Barakallahu fik. Asante sana. Sheikh Abubakri, nimemsahau mtu mmoja muhimu sana katika familia yetu. Unajua Mwenyezi Mungu amejalia kuna kaka yetu sisi mkubwa kabisa nyumbani kuzaliwa. Na shangaa nimezunguka, kumbe yeye alikuwa na nafasi yake, Sayyid Umar. Karibu Sheikh Umar. Huyu bwana ni mchinjaji Karatu hapa, anachinja ng'ombe. Usiwe na wasiwasi kula nyama ambaye iliyoko pale buchani. Huyu bwana ni mtaalamu sana, anajua namna ya kuchinja. Kuchinja pia ni taaluma, sio kuchinja tu. Kwa hiyo huyu bwana nilikumbushwa pia kuna kuchangia kwa njia ya mtandao. Kuna kuchangia kwa njia ya mtandao. Kwa mtandao wa Vodacom, kwa yeyote yule ambaye atapenda kuchangia kwa njia ya simu ni 0754 0754 56 21 21 52. Narudia 0754 56 21 52. Jina Bakari Ali Msangi. Hiyo ni namba ya Voda. Lakini kuna account number ya jumuiya. Msikiti wetu huu umesajiliwa kwa jina la Jumuiya ya Waislamu kitongoji cha Haimu. Sallu ala Rasulillah. Naam. CRDB Bank. Hii namba kwanza, jina la jumuiya. Jina la jumuiya ni Jumuiya ya Waislamu Juakiha. 015 28 42 08 92 00. Narudia 015 28 42 08 92 00 CRDB Bank. Tutaendelea kutajiana hizi namba kulingana na hali ambayo itakayoendelea kuwepo. Sasa tunaendelea, tumalizie ili na sisi tuingie kwenye agenda ya kupata riziki. Tunamkaribisha Ustadhi Salum kutoka Arusha na yeye alichojaliwa na Allah. Inshallah ameomba udhuru kidogo. Tunamkaribisha Imam Maalim Nuh kutoka Mbuga Nyekundu, Kisiriri. Maalim Nuh, karibu. Tafadhali. Karibu bwana. Kuna kazi wewe ulinipa kule Kisiriri, unakumbuka? Nilikuja kufanya harambee ya kujenga nyumba ya mwalimu wa madrasa. Nilikwenda kufanya harambee, au sijaje Sheikh? Nilifanya, huyu ni Mrangi, kwa hiyo Kiswahili chake utaelewa tu. Amesema umekuja Kirangi yani. Unajua watu na lugha zao, hata Mnyeramba, Mnyesanzu, Mnyaturu, Mchaga, yani utatambua lafdhi huyu ni kabila gani. Mrangi hawezi, Mrangi aliyotoka kule Kondoa hawezi kusema mwanajeshi, anasema mnyajeshi, ndio mwanajeshi. Sasa tulifanya harambee kwa huyu bwana. Leo nyumba ya mwalimu iko lenta, au sio Sheikh?
Naam.
Haiko lenta,
Imeisha.
imeisha.
Naam.
Barakallahu fik.
Imebakia bati tu.
Bati na harambee ambao walifanya nani?
Ustaz Osman kutoka njia panda.
Basi na nilienda kwenye dua majuzi juzi hapa nikamwambia mbona hatujapaua inakuwaje? Tumesha rehemu hapa. Mchele tulikula kiasi gani? Nyama, maji, nyumba ya mwalimu sasa. Mungu akubariki sana. Asante sana. Maalim Nuhu, Mungu amjalie sana. Basi imamu wa pale Rotia, karibu shekhe wetu, ulikuwa unapeleka zafa vizuri, sasa na zafa ya hapa njoo basi inshallah. Na hapa kuna zafa pia. Sallu ala nabi. Na kwa bahati nzuri sana sana Shekhe Nuhu anasema 50,000 ndo ambaye amenania. Na simuoni Mwalimu Mandi hapo. Mandi sijui Sheikh Saidi. Mandi yuko wapi? Mzee alishughulika sana.
Kidogo sana shuleni kama uzuri kwa yale sema kwa atakaendelea yale atakubaliana.
Sawa. Yeye amesema laki yake moja iko pale pale. Mandi laki moja. Laki moja yake iko pale pale Mwalimu Mandi. Tuna imamu wa msikiti waenda Makai, Sheikh Hamisi Kingo. Huyu ni imamu katoka kule Enda Makai. Ukiwa Enda Makai Mangola unaiangalia bondeni hivi, na kule unaweza ukakutana na tembo, nyati, katoka kule huyu bwana. Karibu imamu, usalimie bwana. Huyu bwana pia tumepita mapito mengi, tumejenga msikiti kule Enda Makai pamoja na yeye Bwana Saimu Gwao kule mahali Mheshimiwa Husna Sekiboko alifika kuzindua msikiti kwa huyu mheshimiwa huyu. Salimia bwana Sheikh. Sasa imamu unaogopa ogopa nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Watu waenda Makai wanasemaje? Wameahidi nini?
Hawajambo, wameahidi magunia mawili ya mahindi na ndio nilioelezea hapa.
Sallu ala Rasulillah. Magunia inshallah. Tunashukuru sana magunia mawili ya mahindi. Inshallah. Mungu awajalie kheri. Basi tunaendelea na yuko alifuatana na bwana mmoja ni mjomba wangu pia kule Mangola Juu. Kabla ya kufika Enda Makai, bwana mmoja anaitwa Shabani. Karibu Sheikh Shabani. Huyu bwana pia ni mdau mzuri sana, ni fundi. Inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi kwa jina naitwa Shabani Hassani Haji kutoka Mangola Juu.
Ndio. Naam.
Ndio nimefuatana na Bwana Hamisi toka Enda Makai.
Sawa. Ndio.
Ndio bwana.
Asante sana. Maelezo yake yamenyooka kwamba na yeye yuko kwenye gunia mbili, kama mjaelewa tayari. Sallu ala rasulillah. Nilitaka kumsahau imamu wa gorofani. La ilaha illa Allah. Ningelaanika hapa mimi. Sheikh Idrisa, karibu bwana. Sheikh, hatujafika milioni 3. Inshallah. Mambo itakuwa mazuri tu. Ndio Sheikh, karibu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa taala kuiona siku ya leo. Niko mimi Idrisa Ibrahim Chora ambaye ni imamu wa pale Masjidi Gangded. Gangded ni jina la Kimang'ati. Kwa hiyo tukasema ili Gangded ipendeze zaidi na Wamang'ati waingie kwenye Uislamu, basi tusimike hili jina la Gangded. Mimi siko peke yangu, nimefatana na waumini wangu. Kwa hiyo sintapenda niwaache nyuma. Wakati mimi natoa, basi na wao waje tutoe pamoja. Nina vijana ambao nimefatana nao, nina kina mama nimefatana nao, mkubwa wao akiwa Hatibachi kama sikosei, yuko Mama Laila, yuko Mama Rasuli, yuko Mama Nasra, yuko mke wa Abdalla Msangi, yuko mke wa mwenyekiti wetu wa kijiji Haruna Kasimu, na wale wengine, yuko Faiza, Amiri, ni watu wazito wazito. Hebu naomba waje waniunge mkono walau tufikishe 100,000. Sio vibaya, maana tumetoka gorofani, ni hatua nyingi sana, Allah anatulipa. Kwa hiyo kutoka hapo mpaka hapa sio dhambi. Hebu tembeeni hizo hatua 20 tu mpaka hapa. Naomba mje mniunge mkono mimi imamu wenu wa pale Masjidi Gangded. Karibuni, karibuni, karibuni.
Sallu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Tunafanya hii harambee kwa ajili ya ununuzi wa shamba zaidi ya ekari 40. Lengo, makusudio, focus yetu nini? Kujenga shule, hospitali.
Takbir!
Inshallah. Allahu Akbar. Karibu.
Pokea, pokea. Takbir!
Allah. Barakallah. Ibrahim, inshallah.
Huyu nimeona Susa yuko hapa.
Barakallah.
Takbir!
Barakallah.
Takbir!
Mwenyekiti.
Mashallah, mashallah.
200,000.
Mashallah, mashallah.
Baraka. Huyo.
Barakallahu fi.
Da, watu wa gorofani ni hatari sana.
Barakallahu fi.
Barakallahu fi.
Imamu, unaongoza vizuri sana wewe.
Mashaallah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunaomba
Nawashukuruni kuniunga mkono kina mama, hatujarudi nyuma.
waumini waliofuatana na imamu wa ghorofa.
Mashaallah, safari yetu ni moja.
Ehe, hii ni ya waumini wake. Alafu hii ni shilingi 200,000.
Kabla bado Ustaz Osman anakabidhi, Ustaz Othman tunamfahamu vizuri sana. Yeye ni mpiganaji mkubwa Karatu nzima hii. Ukimhitaji dakika 2 ameshafika mahala uliko. Mangola ni kijana wetu mpendo sana. Akisikia msiba yuko tayari kufika dakika hazizidi 50. Akisikia maulid yuko tayari kufika dakika 5 hazizidi. Akisikia sherehe ya harusi, yani yeye harudi nyuma. Kwa kweli kijana huyu Mungu ampe, amuhifadhi vizuri sana, amuongezea elimu vile vile maarifa mengi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jazakallahu khair imam. Mungu akubariki. Tunashukuru sana. Naam. Sawa sawa. Imam pamoja na waumini wa kina mama waliokuja hapa. Naam. 121,021. 121,021 waumini wa imamu wa msikiti wa Gorofani. Lakini mwenyekiti wa kijiji cha Kangdend sawa sawa, amechangia shilingi 80,000. Mungu ajali kheri. Tunaenda vizuri eh? Huyo ni imamu wa msikiti wa pale Gorofani na waumini wake, kwa maana timu ya Sheikh Chora pia hii. Sallu ala rasulillah. Katibu wa wilaya kabla hajaketi na yeye tunamkaribisha katibu, mwenyekiti wa kijiji cha Kangdend. Kwanza wewe ndo katibu wetu wa hii wilaya Karatu, Sheikh Rajab. Si ndio eh? Hata hii jumuiya yetu tulioisajili ipo chini yake. Si wakati tunasajili jumuiya tulipata baraka ya baraza, na baraza ndio hawa. Sheikh, usituangushe. Mheshimiwa Mufti ataona hii habari na sisi tumefanya bidii ya kutafuta haya maeneo kwa kauli ya Mheshimiwa Mufti. Alisema fanyeni bidii ya kutafuta maeneo. Sisi tumeanza. Jitambue, badilika, kauli mbiu ya Mheshimiwa Al-Allama Sheikh Abubakar Zubair bin Ali. Ukimsikiliza wakati akiwa Tanga kwenye sherehe za nini zile Shamsul, mimi nilimsikiliza usiku kucha, maneno anayoyatoa ni kama dhahabu inatoka kwenye mdomo wake. Alisema Waislamu tafuteni, hata kama ni porini nendeni huko. Bwana Saimu hatujaenda kule, tumeenda. Kwa hiyo Sheikh, mbona una huzuni sana Sheikh wangu? Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu ambaye tumealikwa katika hadhara hii kwa ajili ya kuchangia Uislamu. Labda imamu wa msikiti ananiambia na huzuni kidogo. Simu ambayo nilikuwa napokea hapa, natakiwa niende Morogoro, yani sasa hivi. Yani asubuhi natakiwa niamkie Morogoro Yaani kuna dharura imetokea. Tumswalie Mtume. Lakini kama naam, sasa kwa cheo siwezi kuahidi, lakini endapo itatokea basi tutaendelea kuwasiliana. Lakini niseme tu kwa mimi binafsi nitachangia shilingi 50,000, lakini baadaye tutaonana kwa sababu kama nilivyosema dharura. Kwa hiyo ina maana sasa hivi natakiwa niondoke, na nafikiri safari itakuwa ni ya usiku kwa usiku. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na uongozi, tutawakilisha hilo.
Asante sana. Inshallah. Basi katibu wetu wa wilaya, Mwenyezi Mungu ambariki. Yuko imamu wa msikiti wa Masjid Taqwa, Sheikh Abdul Karim. Karibu ni msahau. Ukifika Masjid Taqwa utakutana na imamu wetu Sheikh Abdul Karim. Wale waumini wa Masjid Taqwa, Mungu awabariki, awape kila la kheri. Wamempa huyu kidume gari. Imamu anatembelea gari, na ndivyo siku nyingine mnataka vieti, sio nani tena. Kale kajamaa kadogo dogo hivi. Sallu ala rasulillah. Anafanya kazi kubwa sana pale Sumawe. Ukikuta kuna vijana wanaswalisha, kazi yake. Sheikh salimia bwana kila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna kile cheo cha wilaya kile cha nani, elimu mashule.
Inshallah. Naam. Kwa majina naitwa Abdul Karim Uthman, imamu wa Masjid Taqwa Sumawe, lakini pia ni mratibu wa elimu wilaya kwa upande wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa wilaya ya Karatu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu warahmatullah. Inshallah. Karibu ni msahau tena mzee wetu Shaaban Marsi. Mzee Shaaban, mzee wetu, wazee wetu ambao wanafanya kazi kubwa ya dini. Mungu amjalie kila la kheri. Mzee Shaabani, karibu bwana. Hawa ndo wazee wa Karatu wa mwanzoni mwanzoni mpaka hivi sasa, tegemeo la hapa.
Mimi naona unihitaji.
Samahani Sheikh Juma. Basi asante sana. Mzee wetu ameahidi shilingi 100,000, Sheikh Abubakar. Samahani Sheikh. Inshallah. Basi mzee Shaabani kaahidi 100,000. Nilikuwa najaribu kuangalia mzee Ramadhani Ida na kundi la vijana, akikohoa hivi wameshafika. Sasa Said Umar alikuwa hapa kachangia, mimi, Abdul Karim al-Imam, bado bwana Adili na bwana Muhammad. Niwakaribishe hapa mbele waje na wao wapate hii baraka. Adili na bwana Muhammad. Bwana Muhammad sijui yuko kona gani, ila nina habari kwamba yupo kwenye hadhara hii. Alafu na wale wa mama zetu wa msikiti wa Masjid al-Afu, Mama Shamimu alikwishatoa shilingi 100,000, aandikwe ba Mama Shamimu. Naam, kwenye akaunti. Mama Shamimu na Alhaji Bwana Maranda tulokuwa naye katoa naye 100,000. Nitafutie driver wa ambulance. Maana ile kitu ikiwa inalia ile, unajua kuna hali ya hatari hapa. Yaani ujue binadamu jinsi ambavyo apendi mambo mabaya. Ukiona barabarani kila mtu anakaa pembeni. Uliwahi kuona gari iliyobeba maiti inaombwa lifti?
Naam. Aha, hamna kitu. Aha, hajaidi. Aha. Inshallah. Mungu ajali kheri. Basi wale wamama wa Masjid al-Afu, wale walikuwa na pamba pamba jana hapa, wako wapi? Au wako jikoni nini? Sallu ala Rasulillah. Naona toka jana walikuwa wanahangaika kweli kuipamba hii hadhara, na tunajua namna ya kuwakamata inshallah. Sasa nikaribishe, yuko Mama Asha. Ndio Mama Asha apelekewe maiki pale, kijana mmoja aje hapa, pelekee Mama Asha pale, anajua. Na Mama Ali, Mama Ali haonekani kabisa. Hii ni hatari kweli kweli. Mama Asha, maiki inakuja hapo hapo, sio na wasiwasi. Mama Ali yuko wapi? Sallu ala Rasulillah. Kumbe hao mama hawaonekani kwa sababu anaandaa. Mama Ali kaungane pale. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Insha Allah. Asante sana. 100,000 Mama Asha wiki ijayo. Mama Asha. Mama Ali mpe maiki yule pale. Yule mama ndo kiongozi wa Waislamu wa msikiti wetu huu. Usituangushe Mama Ali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nachangia 30,000, 20,000 kwa kwako.
Asante sana. Kweli iko kwangu. Nakubali. Ndio maana tulimfanya kuwa kiongozi, maana haogopi kusema huyu ni shekhe wangu. Wala ingine iko kwako, ndio iko kwangu. Asante sana Mama Ali. Mwasiti, nenda ukaseme pale, mpe maiki. Njoo mpe maiki yule binti. Wale wanayeandaa masufuria pale, sijui yale masufuria na nini yani. Msisahau pilipili Na Mama Fatu. Wale wa mama niliowataja waje hapa. Kuna 20,000 hapa. Kuna makusudio kwa ajili ya ukamilishwaji wa ununuzi wa ardhi zaidi ya ekari 40. Na tayari tunazo, mkataba unaonyesha tumekushalipa milioni 10,700,000. Bado kiasi kilichobakia kuanzia milioni 35. Na bado tuna program ya kutaka kuchimba maji. Kwa hivyo tunaamini taarifa hizi zinaenea ulimwengu mzima. Tunaomba wafadhili kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Shida yetu kubwa zaidi, tunahitaji fedha za kukamilisha ununuzi wa ardhi hiyo, lakini na visima vya maji. Kama kuna mtu atapenda mwenyewe kuja kuchimba, mwingine anaweza akasema mimi sitoi fedha, nataka nichimbe. Tunamkaribisha popote pale alipo, tutampokea, tutamkaribisha, na fursa hiyo tutampa na atafanya kazi yake. Kwa hiyo tunakaribisha juhudi hizi tunafanya, na Mungu abariki. Kwa hivyo mambo yanakwenda vizuri sana. Sasa tunamalizia kwa Sheikh Hussein atuambie mzee wetu, huwa tunaitana mimi na yeye profesa, maana wakati tunahangaika kutafuta hii mambo, unajua ukiona hata jipu likiwa limeiva unataka kukamua ili upone, ili lisitengeneze tatizo kubwa, inatakiwa ikamuliwe. Kwa hiyo katika kukamua kuna raha, kuna machungu. Sasa katika kutafuta kheri kuna kuaga na mitihani.
Hawa watu hawa kweli hizi hela ni za, na ndio baadhi ya watu walivyo, na ndio maana hatuna maendeleo. Hivi kweli hofu inaanza, ndio maana tumebakia hivyo hivyo. Ya akhi, ya akhi, inshallah inshallah, salamu alaikum, hivyo ndio imebakia hivyo tu, kwa sababu kheri kitaka kufanyika kuna pini baadhi wengine wanaweka. Toa kwanza, angalia kilichokusudiwa kinafanyika, kimefanyika, masha Allah. Hakijafanyika, uliza kwa kheri, sio kwa kejeli, kwa kheri. Jamani, tumekwama wapi? Tunatakiwa tufanye nini tufanikiwe? Ama sivyo jamani? Sasa imamu aenda Makai, katibu na wakina mama kama wawili, Mama Ali na mama mwingine. Sasa tuna Sheikh Hussein wakati akishasema tunapitisha ile ya jumuiya ile 200, 1000, 2000, shingapi. Alafu baada ya hapo tunakuja kwa mgeni rasmi, manake hotpot zinasubiri walaji. Sallu ala nabi. Sheikh Hussein, wa salam. Karibu bwana.
Asalamu alaikum. Ndugu zangu, nafikiri kazi imeisha. Hapa inatakiwa hela tu. Halo. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri kazi kama imeisha, kikubwa ni hela. Kuna mipango tuliwekeana, kila mtu kama na rafiki yake ajitahidi kukutana nao na kutafuta namna ya kuchanga hiyo hela. Hapa wakati tunafanya utaratibu huu na watu wanachangia, nilikuwa naanza kuuliza marafiki zangu, jamani, niko hapa. Sasa nikifika hapa na mimi nikipewa nafasi yangu nisidhalilike. Pamoja na yote wameniahidi, wamesema watatoa milioni 1.
Asante sana. Mungu akubariki. Idi, nilimsahau mzee Shaban. Au tayari? La ilaha illa Allah. Hii hadhara ingeharibika. Sheikh, karibu Sheikh Shaban. Karibu Sheikh wangu. Ala Muhammad.
Sasa nafikiri tunajua tulikuwa na safari na inshallah.
Naam. Karibu.
Naam. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nashukuru sana, shughuli inavyoenda vizuri. Naam, na kakumbusha imamu kwamba mimi nilikuwa na kijana wangu tukaenda naye Singida, tukachukua mtoto wa watu kule. Kwa hiyo bado ameungana na wenye wake, kijana wangu kaungana na wenye wake. Kwa hiyo na mambo ya mitaani nafikiri atakuwa ameacha. Kwa hiyo kwa jambo hili nashukuru sana, tulienda salama tukarudi salama.
Alhamdulillah.
Vijana wenzake waelewe hivyo kwamba jamaa naye yuko kwenye jumuiya yake inshallah.
Insha Allah.
Naam, naam, inshallah.
Asante sana. Shukran.
Naam.
Sallu ala Rasulillah. Mungu ambariki Sheikh. Tumepata salamu za Kusingida. Kwa hivyo mambo yamekwenda vizuri sana. Sasa katibu Idi na imamu, piteni na kofia, na kwa Mungu ajalie kheri kwa hizi ambazo zimechangishwa hapa, jumla kuu kwa mujibu wa mweka hazina anasema milioni 3 na zaidi kidogo, isipokuwa cash ni milioni 1 kama na 600,000 na 700,000. Kwa juhudi ambayo imefanyika, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Ulijumlisha na ile milioni 1 ya Sheikh Hussein, inshallah.